Karibu kwenye stori ya Jiwe Gizani leo, na leo bwana tunahitaji kuzungumzia jambo moja zuri na la maana sana. Sijui unanielewa eh? Unajua binadamu tumeumbwa na tabia tofauti, lakini vile vile binadamu tumepewa majaliwa tofauti. Ushanielewa eh? Yaani unawezekana wewe ukawa na kipato kikubwa zaidi ya mwingine au mwingine akawa na kipato kidogo zaidi ya mwingine, sawa eh? Na hapa ndipo ambapo wazee wetu walisema kwamba jikune pale ambapo mkono wako unafika, ushaelewa eh? Ikiwa ina maana kwamba fanya kile ambacho una uwezo nacho, kwamba una uwezo wa kukifanya, na kile ambacho hauna uwezo nacho basi achana nacho kisikuumize. Sasa unaweza ukakuta kijana wa kiume upo kwenye mahusiano na mwanamke ambaye anahitaji pesa, yani kama benki, sijui unanielewa eh? Yani kila kitu kwake yeye ni pesa. Pasipokuwa na pesa hakuna mapenzi, pasipokuwa na pesa hakuna ukaribu. Sasa usijilazimishe na kufanya vitu vya tofauti ili mradi tu upate hiyo pesa kumpa yeye, kama yamekushinda ya bwage. Sasa twenzetu kwenye story ya Bikujua tukajua kimemkuta kipi kutokana na hii tabia ya kupenda pesa kuliko mapenzi ya dhati, alafu na sisi tukajifunze kupitia yeye. Bikujua leo Mungu amemjalia bwana, yupo kwenye ndoa na bwana Kitasa bwana, unaelewa eh? Bikujua leo ameolewa na Kitasa. Sasa bwana, katika maisha ambayo anaishi Bikujua na Kitasa bwana, pesa ndio imetawala kwenye mdomo wa Bikujua. Pasipo pesa hakuna chochote kizuri kinachofanyika ndani ya nyumba. Sasa siku moja Kitasa alikuwa ameamka na kwenda zake kazini bwana, na kumwacha mkewe Bikujua akiwa nyumbani. Baada ya Kitasa kufika kule kazini bwana, akawa amechelewa kidogo. Baada ya kuchelewa, bosi akawa amemwambia kwamba kutokana umechelewa kazini, basi siku ya leo mimi nakupa kama adhabu hivi. Kwa sasa rudi nyumbani, alafu kesho jitahidi uwahi kuja kazini, sawa eh? Kitasa hakutaka kupinga wala nini, ikabidi afunge safari na kurudi zake nyumbani. Alipofika nyumbani, Bikujua alianza kumpokea kwa maneno makali sana, yani mwanaume mzima saizi unarudi nyumbani, haya niambie kama pesa vipi umeshapata, umerudi nyumbani kufanya nini? Ushaelewa eh? Kitasa ikabidi amwambie mkewe ambaye ni Bikujua kwamba unajua mimi sijapenda kurudi nyumbani, lakini bosi amenirudisha kwa sababu nimechelewa kufika kazini, sawa. Lakini vile vile kama utakumbuka, hata sababu ya kuchelewa mimi kwenda kazini ni kwamba uliniomba nikusaidie kazi za nyumbani kabla sijaondoka huko kazini, sawa eh? Sasa ukiwa unanilaumu kwamba kwa nini nimechelewa kwenda kazini mpaka narudishwa, utakuwa unanikosea sana. Bikujua kutaka kuelewa chochote zaidi alichomwambia tu kwamba mimi shida yangu ni pesa, sitaki kujua kwamba umerudishwa, sitaki kujua chochote. Kama umerudishwa huko basi tafuta sehemu nyingine kwa siku ya leo, uende ukaitafute pesa na uniletee, na ukumbuke tu kesho mimi nina shida ya hela kubwa sana, yani nina birthday yangu na nahitaji kufanya sherehe kubwa hapa nyumbani, kila mtu ajue kwamba mimi ni nani. Kwa hiyo kama hauna pesa mimi siwezi kukuelewa, au kama unanikatalia basi niruhusu mimi nikajitafutie pesa kokote pale, kama kwa wanaume au kwa kufanya chochote kile, limradi tu nipate pesa. Kitasa ikabidi ajitahidi tu kutoka na kwenda kutafuta hiyo pesa, ingawa hajui ataipata wapi, lakini kuhangaika na kuhangaika kwake kote bwana, ikawa amekosa hiyo pesa. Ikambidi tu afunge safari na kurudi tena nyumbani ili aweze kumwambia mkewe ambaye ni Bikujua kwamba mimi hiyo pesa bwana nimekosa. Ushaelewa eh? Sasa Kitasa baada ya kufika kwake akawa amemuona mkewe amesimama kwa mlangoni hivi, ikabidi yeye akae pembeni kujificha kwanza, huku akiwa anawaza ni jinsi gani anaweza kuingia ndani ama jinsi gani anaweza kuongea na mkewe, maana anaijua tabia yake kwamba jambo dogo kwake huwa linakuaga kubwa. Basi Kitasa akawa amekaa pale pale nje mpaka usiku kawa unaingia, Bikujua akiwa amekaa mlangoni pale pale anasikilizia mumewe hatokei. Baada ya hapo Bikujua ikabidi aamue kuingia zake ndani bwana. Wakati Kitasa yupo pale nje, akatokea rafiki yake mmoja na kuanza kumuuliza, bwana, mbona umekaa hapa, kuna shida gani ndugu yangu? Shaelewa eh? Lakini Kitasa ikabidi afiche fiche kwamba amna shida bwana, amna, naingia ndani. Basi Kitasa akawa amenyanyuka na kuingia ndani, huku rafiki yake ambaye ni bwana Ginda akawa anamwangalia Kitasa akiwa anaingia ndani pale, na baada ya dakika kadhaa huku nje bwana Ginda akawa anasikia Kitasa anavyosemwa na mkewe bwana. Maneno aliyokuwa akimtoka Bikujua kumwambia mumewe Kitasa ni kwamba sasa mwanaume gani kama unatoka hapa unaenda kuhangaika huko alafu haurudi na chochote, na nimekwambia mimi kesho ni birthday yangu na nina jambo la msingi sana nahitaji kulifanya hapa, marafiki zangu waje wale washerekee, basi acha hela nikaitafute mwenyewe. Basi Bikujua baada ya kuyasema hayo akawa anatoka huku akiwa mumewe Kitasa anajitahidi kumzuia lakini inashindikana. Bikujua akawa amemsukumiza Kitasa, Kitasa ameanguka chini na Bikujua akawa ameondoka zake bwana. Wakati Kitasa anajitahidi kumuita mkewe ili amuombe kwamba asiondoke kokote, rafiki wa Kitasa ambaye ni bwana Ginda akawa ametokea na kumwambia, bwana, maji yakishamwagika hayazoreki ndugu yangu, hebu kaa chini, jitafakari vizuri na ujue kitu gani ambacho unaweza kukifanya kuliko kung'ang'ania kitu ambacho haukiwezi. Kitasa hakutaka kumsikiliza rafiki yake bwana Ginda. Alichokifanya Kitasa ni kunyanyuka na Jaribu kumkimbilia mke wake na kumzuia ili mradi tu asiende kula ambapo alipokuwa anaenda. Sawa eh? Alichokisema Kitasa kumwambia mkewe Bi Kujua ni kwamba naomba nivumilie, nina hakika kesho asubuhi nitatoka hapa na nitaenda kukutafutia hiyo hela ambayo unahitaji wewe na utafanya sherehe yako. Bi Kujua kidogo akawa ameonekana amepoa na kukubali kurudi zake nyumbani na kwenda kulala bwana. Ilipofika asubuhi, Bi Kujua mapema sana akawa amemwamsha mumewe na kumwambia kwamba amka uende ukatimize ahadi yako na uhakikishe usirudi hapa mpaka huo umetimiza kupata 200,000 bwana. Bwana. Kitasa akawa anajiuliza kwamba 200,000 naitoa wapi ikiwa mimi mwenyewe kibarua na nikimaliza kibarua kwa siku huwa anapewa shilingi 10,000. Lakini sawa, inabidi tu niende. Kitasa akawa amejitahidi na kufika mpaka eneo la kazi na akaanza kazi bwana. Amefanya kazi mpaka ilipofika mida ya mchana ambapo kazi ndo huwa wanamaliza, akawa ameitwa na bosi na kuambiwa kwamba pesa hii hapa, inabidi ukagawane na wenzio na jumla ipo kama 300,000, na ukumbuke kwamba mpo 30 na kila mmoja inabidi apate 10,000 hapo kwenye hiyo pesa. Sawa naomba ukafanye hilo jambo maana wewe na kuamini sana. Lakini Kitasa wakati yupo njiani bwana anaenda kugawana pesa na wenzie, pepo la tamaa likawa limemkumba na kukumbuka maneno ya mkewe kwamba ukirudi hapa uhakikishe kwamba umerudi na pesa ambayo mimi nahitaji. Sasa Kitasa baada ya kwenda kwa wenzie akaona hapana, siwezi kupeleka tena hii pesa. Ikabidi atafute njia nyingine na kutoroka na kurudi zake nyumbani kupeleka pesa kwa mkewe. Sasa kule wale wenzie ambao anafanya nao kazi wakawa wamekaa na kusubiri, mwisho wa siku akaona kimya kimetawala. Ikawabidi na wao waingie kwa bosi na kuuliza kwamba bosi, muda unaenda, tunahitaji kwenda kwetu, mbona hatupati pesa yetu? Bosi akasema mbona mi pesa nimeshampa Kitasa, na wanakuja kumwangalia Kitasa hayupo maeneo ya kazi. Ikabidi wachukuane na kwenda mpaka kwa Kitasa. Walipofika kwa Kitasa wakakuta kuna sherehe bwana, sawa lakini Kitasa hakuonekana. Ikabidi wamwite Bi Kujua pembeni na kumuuliza, shemeji, Kitasa yuko wapi? Bi Kujua akakaa akafikiria, akaona huenda kuna tatizo. Akasema hapana, Kitasa mbona hapa hajarudi kabisa, sawa Basi wale marafiki wakawa wametoka na kuendelea kumtafuta Kitasa. Mwisho wa siku ikabidi washauriane kwamba twendeni polisi. Ilipofika polisi ikabidi watoe maelezo, lakini rafiki yake Ginda akamesema jamani, mimi nina hakika Kitasa yupo ndani kwa sababu najua ni vitu gani ambavyo vinamkabili yule bwana, sawa Wakawa wametoka na mapolisi pale mpaka nyumbani kwa Kitasa, na kweli bwana, baada ya kufika pale polisi wakaanza kusachi ndani, wakamkuta Kitasa yupo uvunguni bwana. Baada ya kumkuta Kitasa yupo uvunguni, ikabidi wamkamate na kufika naye mpaka kituoni. Yule rafiki wa Kitasa ambaye ni Ginda ikabidi apige simu kwa babake Kitasa na kumuita ili aje kuhangaikia swala zima la Kitasa na kujua ni kitu gani ambacho kinamkabili mtoto wake, sawa Baada ya baba wa Kitasa kufika pale polisi akawa ameelezwa kwamba mwanao ana kesi ya kudhulumu pesa ya wenzie ambayo ilikuwa ni malipo ya kazi walofanya kwa pamoja. Baada ya kupata maelezo hayo ikabidi baba aulize kwa rafiki yake, kwani tatizo ni nini? Rafiki yake sasa ikabidi amweleze ukweli kwamba baba, mwanao kinachomponza ni kwamba anaishi na mwanamke ambaye anahitaji pesa tu kwake na hahitaji kitu kingine, na hata haya matatizo ya kuiba hizi pesa zetu sisi ni kwamba amesababishwa na mwanamke wake, kwamba alikuwa na sherehe yake na ni lazima Kitasa ilimbidi arudi nyumbani akiwa na pesa. Baada ya baba kupata majibu hayo ikambidi atoe pesa na kulipa pale polisi ili mradi walipo wale wafanyakazi wenzie Kitasa na kuruhusiwa Kitasa atoke nje bwana. Baada ya Kitasa kutoka ikabidi aanze mazungumzo na babake huku akiwa anaulizwa kitu gani ambacho kinamkabili. Umeona Kitasa kwa mara ya kwanza akawa anaonyesha kama kuficha ficha hivi, lakini baada ya rafiki yake kufunguka ukweli na yeye ikambidi tu amueleze ukweli baba yake kwamba baba, matatizo makubwa yanasababishwa na yule mwanamke ambaye anaishi nayo. Ushaelewa Baba alichotamka yeye ni kwamba mimi siwezi kukuamulia chochote wewe cha kufanya, ila ukitoka hapa naamini utakuwa umejifunza na unajua kitu gani cha kukifanya. Lakini kwa wakati huo wote Bi Kujua kujishughulisha chochote wala kusogea maeneo ya polisi, bali yeye alikuwa anaendelea tu na sherehe yake bwana. Basi bwana Kitasa baada ya kutoka pale ikabidi naye arudi mpaka nyumbani. Kufika nyumbani akakuta watu wengi wamejaa wanaendelea na sherehe, naye Kitasa akanasema jamani, na mimi nina zawadi yangu nimekuja kumpa mke wangu. Basi bwana marafiki wakawa wamejipanga pale kwa kujua kwamba Kitasa anatoa zawadi gani kwa mkewe, lakini zawadi ya Kitasa iliyoenda kwa mkewe ilikuwa ni talaka bwana. Alimwambia hii hapa talaka yako, na ukimaliza sherehe yako basi beba kila kilicho chako, nenda kwenu, sikuihitaji tena, wewe sio mwanamke.